Naam, mtazamaji wa Africa TV, ni saa 4 hivi sasa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport. Hapa ndio kituo cha kwanza cha mahujaji kuelekea katika kutekeleza ibada ya hija. Kama unavyoona pembeni ndio wanaingia katika kufanya taratibu zote za kuanza safari, na sisi kama unavyoona tumekuja hapa kuja kuzungumza na mahujaji. Kama unavyoona wamependeza. Asalamu alaikum Sheikh, naomba nizungumze naye japo kidogo. Naam, kila la kheri, safari njema Sheikh. Naam, mtazamaji wa Africa TV, niko na huyu hapa ambaye ye Sheikh, asalamu alaikum Sheikh, asalamu alaikum. Najua una mambo mengi.
Haya kutoshe. Ngoja niende.
Unajua una mambo mengi Sheikh, eh?
Ngoja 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 ngoja.
Haya, naona unataka kuacha zawadi kabisa.
Naam.
Naam, kwanza ujitambulishe majina yako.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Jafari Abdurrahman maarufu Jafari mti mkuu kwa sasa mashallah. Natokea Kariakoo msikiti wa Mtwara, lakini kwetu Morogoro Mikumi mjomba.
Mji Kasorobari.
Bali mjomba.
Naam.
Naam.
Unajisikiaje ndio unaanza safari ya kuelekea kutekeleza ibada ya hija? Tayari umependeza. Furaha yako, moyo wako unazungumza vitu gani hivi sasa?
Kiukweli katika vitu ambavyo adhim katika maisha ya binadamu hasa Muislamu alisema la ilaha illallah, hakuna kama kuhudhuria ibada ya haji, na hii watu wengi wanalilia jambo hili. Kwa hivyo mimi binafsi siku ya leo moyo wangu umekunjuka, umefunguka. Natamani sasa nami nione haji ikoje na hatima yake ikoje. Ni kwa mara ya kwanza nakwenda haji, pamoja nimekwenda umra, lakini hii ni mara ya kwanza katika haji. Kwa hivyo nina furaha kubwa sana mashallah. Mungu ajalie tufike salama inshallah. Na wale kwa majumbani pia Mungu awajalie watie nia tu, watakuja inshallah.
Mchakato wako mpaka unakamilisha zoezi hili ulikuwa vipi? Wengi
Ni kweli jambo la kwanza ni kutia nia, lakini kubwa ni kumtaka Mungu msaada. Kwenda Maka sio utajiri. Ukitia nia ukaomba Mungu msaada, hicho hicho kidogo hicho kitatosha mwakani na wewe ukaenda inshallah.
sikuchoshe sana Shekhe, safari inaanza, utuombe dua.
Nashukuru sana. Wallahi mmepata. Mmepata. Mwenyezi Mungu ajalie African TV iendelee kufanya makubwa zaidi ulimwenguni, dawa ipate kufika. Mungu atawalipa wakurugenzi na watendaji wake kwa jumla inshallah.
Utakaporejea tutafutane, tuko Kariakoo na sisi, nami ni Kisutu pale, wewe uko Kariakoo, fanya juhudi tukutane basi.
Tutafika inshallah. Shukrani sana. Asante.
Alhaji mtarajiwa na mtazamaji, tunamtafuta Sheikh wetu mkuu. Mara nyingi tumefanya naye vipindi katika vipindi vya haji na vipindi kadha wa kadha. Sura hii unaifahamu katika kipindi cha Sawaid Riha, huyu alikuwa ni mmoja wapo na leo ni mmoja kati ya wanaoenda kutekeleza ibada ya hija, na kwa upande mwingine pia ni kiongozi katika safari ya hija. Anazungumza na simu hapo, lakini tumpe uvumilivu kidogo akiwa anajiandaa vizuri, makabrasha yake ameshayaweka vizuri, na mavazi haya ni mara chache sana kumuona.
Ushakutana na sisi
Sasa hebu muoneshe kwanza shekhe, watu wamuone mavazi yake alivyopendeza. Hivi ndivyo anavyojiandaa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sheikh, najua una mambo mengi sasa hivi.
sio mengi, nikiingia huku
Ehe. Haya, basi mtazamaji anataka kusikia tu kauli yako walau dakika moja kabla hujaanza safari.
sema nini ndugu yangu?
Kwanza wewe unapeleka mahujaji bila shaka, hivyo unawaambiaje ambao unasafiri nao na unawaambiaje familia ambazo zimebaki nyumbani kwao wanakutegemea wewe, kwa sababu wewe ndio unaongoza wale mahujaji ndugu zao?
Wallahi, katika bismillahirrahmanirrahim, kwanza kabisa tunamshukuru Allah kwa hatua tuliofikia sisi kama iTravel kimaandalizi hadi sasa, yale ambayo tumeahidi kwa mahujaji wetu watarajiwa tunapita mle mle. Kila haji unayemwona hapa ana full documents, ana tiketi yake, visa yake, kila kitu chake. Kinachobaki ni makadiri ya Mwenyezi Mungu kutufikisha salama na kutekeleza wajibu wetu. Kwa hivyo hadi sasa tunafurahi kwamba yale tulioahidi kuyafanya hadi sasa Allah anatuwezesha, na maandalizi yetu ya huko ni mazuri sana biidhnillah. Tunataraji kwa Mwenyezi Mungu kupata afya nzuri ili kukamilisha. Familia tunazoziambia kwamba watuombee sana na sitawaombea, lakini kimaandalizi yanayotuhusu binadamu kama taasisi, kila kitu kiko kamili. Kila kitu kiko kamili. Matumaini yetu kwamba tutatoka saa 7 za usiku hapa na kufika asubuhi ya kule. Nafikiri kesho hadi ikifika muda huu au kabla yake, ibada ya umra itakuwa ishakamilika Watu tuna relax kufanya dhikri na ibada nyingine.
Mashallah. Na vipi mwitikio, namba inaongezeka ama namba imeshuka ama namba iko pale pale?
Sisi namba yetu mwaka huu imeongezeka kuliko mwaka jana, na kwa lugha nyingine ile idadi tuliyoikusudia tumeifikia, na alhamdulillah hata taasisi nyingine ule uzungukaji wa mikoa mbalimbali na kuweka ufahamu na uelewa wa dini na hasa ibada ya umra umejenga, na ndio ilikuwa nia ya Travel, si kwa sababu tu kupata mahujaji sisi, lakini kujenga ufahamu wa watu kujua wajibu wao kwa hiji, na ujumbe huo umefika na tutaendelea kuufikisha, lakini kila taasisi unaona imepata dozi iliyokusudia.
Na miaka ya nyuma huko mwanzo utasikia mahujaji wamekwama, mahujaji wa hivi hivi. Nyinyi kama taasisi miaka hii hilo jambo limeondoka kabisa. Ni mikakati gani ambayo mmewekea mpaka sasa hivi mahujaji wana 100%?
Kweli katika kuhudumia watu ni kuwa mkweli kwa ajili ya Allah, ukijua dhamana uliopewa na dhima, kwa sababu sio kweli mtu unamwambia visa nimenyimwa. Visa kuna utaratibu, unapoomba visa kwa wakati wanakagua, kama hawataki watakwambia mapema. Kwa hiyo tunasema ilikuwa ni uhuni ukifanyika. Sasa ukiepuka uhuni, ukitambua dhima yako mbele ya Mwenyezi Mungu, ukiwajibika, hakuna tatizo. Kilichokuwa kinakwaza huko nyuma ilikuwa ni kutokuwa waaminifu, ni hilo tu. Lakini ukiwa mwaminifu, Mwenyezi Mungu anakuwafikisha na mambo yanaenda vizuri.
Shukrani sana, nikutakia safari njema.
Amin. Nanyi kadhalika, kwa kweli tunakualikeni, ni katika wale walengwa wa kutambua wajibu wenu.
Amin.
Tunataraji mwakani mtatuhoji mkiwa mko safarini.
Mashallah, tuseme insha Allah. Na taasisi yako pia unaweza katubeba, si vibaya.
Sisi tuko tayari kuwabeba.
Neno lako tu kwamba twendeni, sisi tunabeba
Basi twendeni, twendeni inshallah.
saa hizi.
Twendeni.
Na mtazamaji, bado niko na ndugu zangu wengine, bila shaka ni wasafiri. Naam, tujitambulishe majina yenu kabla mjaanza safari. Huenda ni kiongozi I Travel Zanzibar, upande visiwani. Upande wako mmejipangaje kwa kushirikiana na wenzako huku Tanzania bara tuliofanya mahojiano na mchana? Wewe upande wako kule, kwanza umepata mahujaji wangapi na michakato ilikuwa vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Maalim Takdir Omar, ni kiongozi wa iTravel Hajj and Umra kwa upande wa Zanzibar. Kwa hakika mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na changamoto za hapa na pale, kwa sababu tunafahamu mwamko wa watu, awareness kwenye jambo hili la hija bado inahitajika taaluma, lakini alhamdulillah tunashukuru namba ambayo imepatikanwa katika taasisi yetu basi ni ile ambayo imetarajiwa, na inshallah mwakani tunatarajia kupita zaidi ya hapo. Kubwa ni kutoa wito kwa ndugu zetu ambao wapo hapa kwenda kutekeleza ibada hii ya hija hata kabla ya uhai kumaliza. Mtume anasema la'alli la alqakum ba'da amikum hadha. Huwezi kujua labda kama tungekutana tena baada ya mwaka huu. Kwa hiyo unaweza ukahesabu fedha yako ukaangalia miradi yako, lakini hija ni jambo ambalo linahitajika kutekelezwa hata mara moja kwa umri inshallah.
Shukrani sana. Na mwingine ni kiongozi ama ni
Mimi ni mratibu wa iTravel, wenyewe wanasema munadhim hapa Tanzania bara,
unasafiri bila shaka naye mratibu? Mara nyingi nguvu nyingi mnazitumia zikiwa zimekaribia miezi mitatu minne hivi kuwahamasisha watu. Kwa nini msitumie mwaka, yani kuanzia haji inapoisha tu kuwahamasisha watu, huenda ikawa mkawafungua watu wengi mkawapata zaidi?
na hilo tumejifunza sisi kwa kweli. Tumeanza kabla ya miezi mitano kufika hija, tumetembea mikoa yote takriban, kanda ya Ziwa, kanda ya Kati na maeneo mengine, na alhamdulillah mpaka tumefikia, tumepata idadi 60 ya mahujaji 55 na wengine wanne wanatoka Dubai, maana tumefanya kazi kupitia media. Kwa hiyo tunatarajia sasa hivi tukirejea, tunaamini tutapata zaidi ya 100, kwa sababu mpaka sasa tunaondoka zaidi ya watu 60 wameshajiandikisha kwa ajili ya hija ya mwakani, na hii ni kutokana na hali tuliyoifanya ya kwenda mikoa na maeneo mengine Zanzibar huko mpaka tumefikia hatua hiyo. Naam, inshallah khair.
Kila la kheri, shukrani sana. Naam, niko na mwingine hapa, nadhani yeye ni mmoja kati ambao amewasindikiza ndugu zake bila shaka.
Mkurugenzi mtendaji wa iTravel.
Mkurugenzi mtendaji, lakini umekuja kuwa hautosafiri.
Kuna magrupu mengine yanafuatia, kwa hiyo mpaka grupu la mwisho litakapoondoka ndio tutakuwa nao pamoja.
Na mwaka huu mmepata mahujaji wangapi?
Karibu 65 hivi inshallah.
65.
Naam.
Na wanaondoka kwa groups ngapi?
Grupu tatu.
Tatu.
Leo limeanza la kwanza, leo anaondoka 18 Na kesho kutwa wataondoka kama 5, alafu na tarehe 7 wataondoka kama 35, na kuna wengine wanatokea Dubai na Abu Dhabi, kwa hiyo ambao ni Watanzania lakini yeah.
Hili la kwanza. Wangapi ambao wameondoka leo? Na labda unavyoona ile bashasha ya mnaowachukua ni idadi kubwa, ni vijana ama ni wazee ama ni watu wa umri gani?
Kwa kweli umri ni mchanganyiko, vijana na wazee, lakini asilimia kubwa ni wazee. Na hii yote kwa sababu bado elimu sio kubwa sana, vijana wanaona mpaka amalize mwendo ndo aanze kutafuta mambo ya kwenda haji. Kwa hiyo tunazidi kuwahamasisha, na hija nzuri uende ukiwa kijana, ukiwa na nguvu yako.
Na labda mna mpango gani? Kwa sababu gharama ni kubwa, takriban milioni 15 kwa za Kitanzania. Hamna mkakati wote wa kumsaidia huyu mwenye kipato cha chini labda kudunduliza mpaka akatimiza milioni 15, kwa sababu milioni 15 shughuli, Sheikh.
Ni kweli milioni 15 nyingi, wengine mpaka milioni 18, wengine milioni 20 inafika kwa mwaka huu. Lakini changamoto kubwa ujue, gharama sio yetu sisi, gharama kubwa inakava maeneo ambayo yote yanahitajika. Ukiangalia usafiri peke yake ni karibu dola 1200, 1300 dola. Ukiangalia mahema ni dola 1900. Bado kuna usafiri wa ndani, bado kuna chakula. Kwa hiyo gharama zinategemea na kule tunakokwenda, lakini kwa sababu pia mahujaji wetu sio wengi, kota tunayopata ni 25,000, lakini sisi leo tunaenda mwaka huu tunaenda 3,300. Unaona ni jambo dogo, lakini tukiweza kufika ambao tunatarajia na tunatia nguvu tufike angalau 10,000, hata unapoenda kuzungumza na mwenye hoteli, mwenye ndege, mwenye nani, unaweza kupata bei nafuu.
Shukrani sana Sheikh. Katika mambo yote yanayopikwa, hawa ndio viongozi katika pishi hili la safari ya hija kupitia Manasik, taasisi ambayo inasafirisha mahujaji.
Manase.
Ukitaka kusafiri kwenda hija na umra, waone pia Manasik watakufanyia safari yako kuwa nyepesi kabisa, na utafika na utapata kile chote ambacho kinatakiwa. Shekhe, safari ndio inaanza hapa. Una ujumbe gani kwa familia zilizobaki? Kwa sababu watu wote wanakutazama wewe, ndio umebeba ndugu zao, unapeleka kutekeleza ibada ya hija.
Inshallah, kwanza waelewe wako sehemu salama, lakini yote yanahitaji kwa siri ya jina la Mwenyezi Mungu Hafidh atuhifadhi, na pia wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim, kwa siri ya Ayatul Kursi na kwa siri ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwenda na kurudi. Na pia waelewe kwamba haya tunayoenda kuyafanya ni mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kubwa kabisa wanalotakiwa watu waelewe, tunakwenda kwenye nguzo adhim, nguzo ya tano. Na tuelewe ikiwa nguzo za dini hujazikamilisha, basi Uislamu wako una mashaka mashaka. Kwa hiyo tunaomba walioko manyumbani waweze kujichanga changa, waweze kujiandalia safari hii, kwa sababu ni safari ya kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kidogo tu, tunafundishwa sahaba mmoja mtukufu alikuwa kapanga safari kwenda kumsalimia rafiki yake. Wakati huo anakwenda, akaja malaika akamuuliza, je, umembebea nini huko unapokwenda? Akasema, sikumbebea chochote, nimempenda tu kwenda kumsalimia. Basi malaika yule akamwambia, ikiwa wewe umempenda kwenda kumsalimia, Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi na zaidi. Vipi sisi? Mwenyezi Mungu katupenda, ndo maana katuita kwake. Kwa hiyo sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda Sidratil Muntaha, sisi hatuwezi kwenda mbingu ya saba. Ndo maana Mwenyezi Mungu akatuwekea Al-Kaaba ardhini na akatujalia kuwa ni kibla iliyokuwa tukufu.
Shukrani Shekhe, nikupe hongera zako kwa sababu kila hujaji ukimuuliza anasema niko katika sehemu salama.
Jazakumullah.
Allah azidi kukuongoza na taasisi yenu.
Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote sote inshallah.
Amin. Shekhe, pia safari imo ama bado?
Huyu kesho kutwa.
Safari imo kesho kutwa, lakini tunasema kwamba manasik tunawaambia kwamba mahujaji wetu na ambao wanataraji mwakani kusafiri na sisi kwamba mwanzo wa hija hii, tunapoanza kwenda hija hivi ndio tunaiandaa pia hija ya mwakani.
Aha.
Yaani tunapokwenda kutekeleza ibada hii ya hija mwaka huu ndio pia tunaandaa hija ya mwakani. Kwa hii ni kauli mbiu yetu inshallah, na tunawakaribisha manasik. Hii manasik tunasema ni ismu ala musamma.
Kujua tafsiri yake nitafute inshallah manasik, utajua maana yake. Jazakumullahu khair.
Shukrani sana.
Barakallahu fik. Shukran sana inshallah.
Naam, tumtafute hata mmoja ambaye amekuja kuwaleta ndugu zake, tuzungumze na mashekhe. Sheikh, asalamu alaykum. Mmewasindikiza ndugu ama? Haya basi, kila la khairi. Hapa tunataka tuzungumze mazuri. Sheikh, kwanza unamsindikiza ndugu yako aenda kutekeleza ibada ya hija, unamuwazia kwanza, unajihisi uko katika hali gani hivi sasa?
Alhamdulillah, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikisha mpaka tukafika hapa kwa ajili ya kuwasindikiza hawa wenzetu. Tunategemea na sisi tunamwazia kheri kwamba watatutaja na sisi huko inshallah, na sisi siku moja watatusindikiza wao, wao watarudi nyumbani, sisi tutaenda kuhiji inshallah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Ni funzo gani sasa umelipata baada ya kuona, nadhani ni mzee wako ama ni nani?
Huyu niliyemsindikiza upande ni shemeji yangu, lakini pia ni bosi wangu, pia nafanya kazi pamoja naye.
Sasa amekutia hamasa gani kuona kwamba la, kumbe hii hata mimi pia nifanye hima
Hamasa alionitia kwamba katika kwenda hija haihitaji utajiri wala nini, bali ni nia. Mtu akishaweka nia basi majambo yanatekelezwa. Yeye kanifunza hilo jambo, maanake hata yeye mwenyewe katika kwenda kwake sio kwamba ana pesa nyingi, la, aliweka nia, Mwenyezi Mungu akamruzuku, basi ikawa bahati yake amefika kule. Na mimi inshallah kwa nilivyoweka nia katika nafsi yangu, siku moja inshallah nita
inshallah kabla hujawa mzee.
kule. Kabla ya kuwa mzee, nikienda kijana ndo vizuri, sababu nitafaidika inshallah.
Naam, Sheikh, naye vipi, ushaenda kutekeleza ibada ya hija?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mungu. Mimi nilishawahi kwenda 2005.
Tupe experience ulivyokuta siku ya kwanza unafika kwenye Al-Kaaba pale ambayo tumetazama kwenye picha kwa muda mrefu, ulijihisi vipi?
Wallahi ni shauku kubwa sana ambayo haiwezi kaeleweka kwa mtu yoyote ambaye utakayomwambia, ni shauku kubwa sana ambayo haina mfano wake. Lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu, na leo tumewasindikiza ndugu zetu wanakwenda kutekeleza nguzo katika nguzo za dini ya Kiislamu. Tunawaombea Mungu awapeleke salama, warudishe salama, na hayo waliokusudia huko insha Allah wayatekeleze wakiwa na afya nzuri, na Mungu azidi kuwapa wepesi na wakubalie hija yao.
Na mambo gani mbali na tuambia kwa mwenye uwezo, mbali ya kifedha, mikiki mikiki ya kiafya, mtu ambaye atakwenda hija anatakiwa ajiandae vipi kiafya, mwili wake auweke vipi, kwa sababu kuna kutembea, kuna kufanya hivi na kadha wa kadha.
Swala la kiafya achana na huko, hata huku pia huyu ambaye anatarajia na huyu ambaye hatarajii kwenda hija anatakiwa awe na afya nzuri, akiwa anafanya mazoezi. Inahitajia ni nzuri zaidi kwa Waislamu kufanya mazoezi kwa ajili ya shughulati tofauti tofauti insha Allah. Kwa hiyo afya ni swala la muhimu sana, kuchunga afya yake, kwa sababu huko kuna mikiki mikiki sana. Naam.
Mimi nikushukuru sana,
Inshallah, nami pia nakushukuru sana na nikutakie kila la kheri.
shukran sana. Na mtazamaji, hayo ndio alikuwa mahojiano kati ya kundi moja la kwanza kupitia taasisi ya iTravel. Saa 4 wanasafiri kama kwa maelezo ya Sheikh pale alisema kwamba saa 7 ndio wanaanza safari ya kuelekea Saudi Arabia, na kesho bila shaka watakuwa wameshawasili. Kutoka hapa airport Mwalimu Julius Nyerere International Airport, hatuna la ziada. Endelea kutazama Africa TV kila siku, tutakuwa tukikuletea vipindi hivi kuhusiana na taarifa za mahujaji na hija itakapoanza, timu nzima ya Africa TV itakuwa ikikuletea matangazo moja kwa moja mubashara kutoka katika viwanja vinavyotekelezwa ibada ya hija. Endelea kutazama Africa TV katika msimu huu wa haji.